Hapa umeona Ayub amekuja hapa na mama ya Ruth amekuja hapa, na mama ya Ruth amesema ameongea na Ayub, wamesikiza na Ayub. Ayub anakuja hapa, mambo itakuwa sawa. Wacha niwaambie watazamaji, so hapa na analyze tofauti na bila nime analyze ile kama mzazi. Hii sasa na analyze vile mambo zinaenda na vile mambo nafanyika. Hapa naweza kuwa hao watu wamekuja kufanya comedy hapa, wamekuja kujifanya, wamekuja kufanya pretending, wamekuja kupretend hapa. Huyu akuja alie hapa, mama akuja apige kelele, Boniface akuja apige kelele hapa, Boniface akuja aseme hivi na hivi, Boniface akuja tete hivi na hivi. Hii inaweza kuwa njaro ya Boniface na mama na huyu mwanamke akuja fanya hivi. Kwani mwanamke amelia mara ngapi? Kwani mwanamke amepiga magoti mara ngapi? Kwani mwanamke ameswea mara ngapi? Na akifanya vitu zake amini. Hapa anaweza kuwa deal, kwa sababu unasema ni deal. Ukianza hii mwanzo, Boniface alikataa mambo ya DNA. Boniface anasema ako na pesa na alikataa kutoa pesa ufanywe DNA. Boniface alikuwa ready kumgonga Ayub, ampe Ayub 1 million awachane mambo ya DNA. Kwa sababu Boniface alishajua hao watoto si wake. Ye ako tu pale kumtetea huyu mwanamke ili apate watoto aendelee kuishi naye. Anajua 100% hawa watoto si wake. Ndio maana alikataa kutoa pesa afanya nao ni DNA. Ayubu unajua angekuwa na pesa angetoa, kwa sababu Ayubu 100% alikuwa naamini na alikuwa anajua watoto ni wake. Huyu Boniface yeye amedandia tu matatu na alijua watoto si wake. Ndio maana alikuwa anakataa, ndio maana alikuwa anakanya sana. Anasema hawezi toa pesa ya kufanya DNA. Hiyo ni kitu ya upuzi ambayo hatafanya. Lakini akona haki, akona nia ya kutoa pesa Ayubu awachane na hii kesi, Ayubu awachane na hii maneno. So hapa Boniface akikuja hapa kupiga kelele hapa, kushikashika mother in law matako. Unaona bila alikuwa anashikashika mother in law matako, anaguzaguza vitu ya mother in law, anaangalia kama imetosha mboga, anataka kumix vifaranga na kuku. Unajua alikuwa na test test, anaona madriaba iko vipi, makalio iko vipi, manyake iko vipi, all sizes, manyake kama hizi, manyake kama mama ya law, ni soft tena ni ngumu. Yes, so vitu kama hizo ndio naonyesha hata hapa hao watu walikuja kujifanya. Kwa sababu gani? Boniface bado anapenda huyu. Kama Boniface kama angekuwa anapenda Ruth, hangekuja hapa ku waste time yake na bibi yake yuko na mama yake. Hangeenda huko kuomba msamaha. Hata angekuja hapa kukuja kupiga kelele. Siona yeye anaona hii kitu ni normal. Hakuna kitu yote. Ni drama tu amekuja kutoa hapa kwa Director J. Tuone huyu mwanamume ana feel vibaya, huyu mwanamke ana feel vibaya, huyu mwanamke anafaa tumuonee huruma, huyu mwanamke tunafaa tumfanyie hivi na hivi. Hiyo ndo blanda wamekuja kufanya hapa. Hiyo ndo propaganda wamekuja kufanya hapa. Hiyo ndo comedy wamekuja kufanya hapa. Boniface na Ruth na mama yake wako pamoja kabisa, wako together, wanafanya vitu ambayo eleweki na wanafanya vitu ambayo isaidii. Si wanasikia uchungu, si Ruth anasikia uchungu. La, hii ni kupretend ili kuwin sympathy ya Director J au kuwin sympathy ya masapota. Lakini all and all wako timu moja, kwa sababu kulingana bila walikuwa naongea, bila walikuwa na behave, bila walikuwa na act, bila walikuwa na shikana, bila walikuwa na gusana. Hayo ndio maneno iko. Hayo ndio maneno iko. Alafu anakuja tuambia hapo utatulipa pesa yako 3.5 million. 3.5 million ni mtu wao unatoa huyu jamaa kitambi yake na hii kisogo yake ya njugu ni mtu akutoa 3.5 million kwa mwanamke. Unajua Boniface anaongeanga vitu haina mguu, haina kichwa, haina tumbo, haina makalio, ni vitu ziko tu iko tu. 3.5 million ni kupeleka side chick. Pia tulisikia pia nani pia alipeleka 17 million kwa nani? 5 million kwa nani? Kama acha Albanas. Tulisikia hizo na tukufuatilia tukajua ni ukweli pesa kama hizo. Hatukuenda kwa bank tukafuatilia ni ukweli kama hizo. Hii pia anakuja na zake anasema pesa kama 3.5 million ambayo amespend kwa Ruth anataka alipiwe na mama yake. Na mama Ruth pia anaonekana ni manyanga ya mtaa. Mama Ruth pia anaonekana ni kienyeji ya mtaa. Yeye anafagia pande hii, watoto wake anafagia pande hii, wanaleta pamoja, zinakuwa mabilionea. Na hii mama ni mtosi sana, na hii mama ni tajiri sana. Kama mtoto mmoja anamletea 3.1 million, Mwingine pia ule mwingine pia amletee 1 point something million, mwingine pia aletee 500, mwingine pia aletee 1 billion. Mama akimix zote, si mama ni bilionea? Mama ni bilionea, lakini haonekani.